Ya Februari 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 jioni, wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa ni wenyeji wa klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambapo watacheza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu 2021 2022. Simba kuelekea mchezo huo watawakosa baadhi ya wachezaji kama Clatous Chota Chama ambaye tayari ashaitumikia klabu ya RS Berkane katika michuano hiyo, kwa hiyo hawezi kucheza mpaka msimu ujao. Lakini pia watamkosa mchezaji wao Bernard Morrison ambaye wamemsimamisha kwa utovu wa nidhamu kwa muda. Na tuko na afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally anaeleza kwa kina hatua ambazo na masharti ambayo amepewa Bernard Morrison ili arejee Simba Sports lazima afanye nini, lakini pia wachezaji ambao watakosa kuelekea mchezo huo kwa ujumla.
Ni mashindano mawili tofauti unazungumzia Rama, ni mashindano mawili tofauti, approach ni tofauti. Huku nazungumzia mechi 6 pekee, kule ambako nasema tunapata ushindi wa tabu ni mechi 30. Kwa hiyo kadri kwenye football, kadri mashindano yanapokuwa machache ndivyo ambavyo wanatumia intensity kubwa, tofauti na kwenye mashindano ambayo yana mechi nyingi. Kwa hiyo Simba ile kule ya ligi kuu ya NBC it's totally different na timu hii ambayo inaingia kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Tunakwenda kucheza mpira wa kitofauti sana, tunakwenda kuonesha maajabu makubwa kwenye mechi zetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu na hizi ndo aina ya mechi ambazo wachezaji wa Simba wanazipenda kuzicheza, ndo aina ya mechi ambazo wanaenjoy kuzicheza, kwa sababu wanakwenda kucheza na wakubwa wenzao ama tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu. Kwa hiyo unapata ile ladha halisi ya kabumbu kupitia michuano hii. Yes, tunasubiri baada ya mazoezi ya leo tuzungumze na jopo la madaktari watuambie kuhusiana na Tadeo pamoja na Dennis Kibu, lakini waliosalia wote wapo. Kwa kuongezea tu ni kwamba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho tutamkosa Clatous Chama ambaye yeye tayari alishaitumikia RS Berkane, kwa hiyo hatutakuwa naye, lakini wote waliosalia wako bulbul, wako tamam kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, kwanza kuna bonus ya kila mechi endapo timu wakishinda, na kwenye michuano ya kimataifa bonus huwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo wao wenyewe tu wachezaji wa Simba wanafahamu jukumu lao kwamba ili upate ile hela lazima ufanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini wachezaji wa Simba wameshahama huko mpaka wabustiwe ndio wafanye vizuri. Kwa ukubwa wao tu wenyewe wanatamani kufanya vitu vikubwa, bado wana ndoto kubwa za kwenda kucheza mpira sehemu kubwa. Huwezi kufika huko kama ufanye vizuri kwenye michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo wachezaji wetu tu wenyewe wana self motivation, wenyewe tu wanajiboost kufanya vizuri. Kwa hiyo bonus ni kama bonus tu, ni kama addition, lakini wao tayari wanafahamu. Unajua timu ambayo imeshiriki michuano ya Afrika hii misimu 4 na tena ikicheza robo finali 2, tafsiri yake ni kwamba wachezaji wake wana kiu kubwa ya mafanikio. Kwa hiyo niseme tu kwamba of course bonus zipo, ahadi zipo, lakini zinabaki kuwa za ndani na wenyewe wanazifahamu, lakini dhamira ya wachezaji ni kufanya vizuri.
Moja kati ya habari ambayo imeshtua leo ni kwamba kuna mtandao wa Ghana Soka Net umeripoti kwamba Simba pamoja na kumwadhibu Bernard Morrison kwa kumsimamisha kwa muda, lakini imetoka taarifa kwamba wanafikiria kwamba mkataba mpya miaka miwili, mkataba mpya miaka miwili, mkataba wake uko unaelekea ukingoni. Ina ukweli kiasi gani huu?
Nafikiri ni tetesi zinazoishi miaka yote kwenye mpira wa miguu. Kama itaonekana kweli anahitajika ndani ya klabu, hakuna namna, tutafanya hivyo. Kama itaonekana hahitajiki, cha kufanya kinafahamika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sasa hivi hatujaanza mjadala na mchezaji yoyote kuhusiana na masuala ya mkataba. Tunasubiri msimu uishe. Kocha atatoa mapendekezo yake, nani anamhitaji, nani anamhitaji, management itaingia vitani kwa ajili ya kufanya signing. Lakini kwa sasa focus ya kila mwana Simba ni michuano ya kimataifa. Focus ya kila mwana Simba ni Februari 13. Akili, malengo ya kila mwana Simba ni tarehe 13 dhidi ya ASEC Mimosas.
Hapo hapo kuongezea, taarifa iliyotoka Simba imemsimamisha Bernard Morrison kwa muda. Labda huu muda ni hadi muda gani? Kwa sababu kwa muda ni neno pana, inawezekana mpaka mwakani ni muda, au mpaka mwisho wa msimu mpaka na mkataba wake ni muda, labda ni kwa muda gani?
Tumempa siku 7 awe ametoa maelezo kwa maandishi.
Kwenda kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba akijibu tuhuma ambazo anatuhumiwa nazo. Ni tuhuma, tuhuma na tuhuma, ni lazima uzitolee maelezo ili kuthibitisha ukweli wa tuhuma ama usiokuwa ukweli wa tuhuma. Kwa hiyo ndani ya siku 7 akitoa maelezo, management itapitia maelezo yake, wakijiridhisha hana kosa atarejea kambini, wakijiridhisha hana kosa atapelekwa kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya hatua zaidi, lakini muda ambao amepewa ni siku 7.
Ambazo zina sheria.
Tuanze kuhesabu tangu timu imemsimamisha mpaka siku ya 7. Unalazimisha kusema Simba tia maji tia maji.
Nikilinganisha na misimu minne
Simba sio tia maji tia maji.
Nikilinganisha na misimu minne.
Simba Sports Club, Bwana Ramadhan Mwilondo, nikwambie tu kwamba ni chama kubwa na utakwenda kuthibitisha hilo tarehe 13 ya mwezi wa pili saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Utashuhudia mpira mkubwa sana, utashuhudia vitu vikubwa sana kunako mechi hii. Ni suala la muda, ni suala la kusubiri na kuona, utaona maajabu makubwa. Tuna wachezaji wakubwa kaka, tuna wachezaji ambao wanatambua thamani ya michuano ya kimataifa. Ni michuano yetu hii, huku ndiko ambako sisi tunaishi, ni lazima tafanya vizuri. Utaiona Simba ya tofauti ya tofauti sana.